Karibu Azam Complex, ni Azam Sports Federation Cup ambayo inawakutanisha hapa miamba kutoka Kinondoni, Kino Boys KMC ni dhidi ya Ihefu, ikiwa amevaa kitambaa cha unahodha kabisa, nyota wa zamani wa Biashara United Mara. Tusubiri na kuona mambo yatakuwa vipi katika mtanange huu. Mabao ambayo yalifungwa na Hansi Msonga, Deo Kulwa pamoja na Redemptus Musa pamoja na Rashid Chambo. Hiki ni kikosi ambacho kimeanza leo kwa upande wa KMC. Hakuna mabadiliko makubwa sana kama ambavyo kocha alidokeza, lengo lilikuwa ni kufika mbali zaidi. Komen Abu Bakari Komen kama kawaida, na wao hawana mabadiliko sana katika kikosi hiki. Thabiti Maniamba anapuliza kipenga chake kuashiria kwamba safari ya kuzitafuta 90 za mchezo huu, akianza na 45 inaanza ni KMC dhidi ya Ihefu Sports Club. Mapema sana ameanza kwa kasi, lakini anakuwa salama Ihefu. Anaileta kona ile ndani ya box, cheza heda maridadi ile, lakini vipimo vimekataa. Lenny Vedastus Kisunyota zamani ya Biashara United Mara akiwatumikia Ihefu. Move nzuri sana anaifanya Ihefu Sports Club. Faria, pasi imewekwa kwenye njia, nini kitaletwa ndani ya box huku, unganisha, oh, what a goal! Bao moja la viwango vya juu sana. Elvis Baranga Rupia anakwenda kumwambia Duke Ogabuya thank you very much, na anakwenda kusujudu. Iliingizwa cross moja nzuri sana na ikakubali katika engo ngumu sana. Ni moja kati ya washambuliaji hatari sana kupatikana ndani ya ardhi ya Tanzania, akiitumikia Ihefu Sports Club. Elvis, nyota zamani wa Taifa Stars, lakini pia amecheza Mtibwa Sugar. Zile control hajazipiga, bahati mbaya amepita Balanga. Balanga anaruka reli ile, anaseti mpira Marouf Tchakei, bao la pili haraka sana. Hiki ni zaidi ya kiherehere. Kutoka Togo, yupo Tanzania kuyatafuta maisha na anawatumikia Ihefu Sports Club. Alisajiliwa pale Singida na hawa Ihefu. Aliseti Elvis Baranga Rupia ana assist baada ya kutoka kufunga bao la kwanza.
Marouf Tchakei.
What a move, wako disorganized KMC.
0.
What a goal! Wamefungwa mabao magumu na mazito mno KMC. Sijui atazungumza na nani. Marouf Tchakei akaenda kupewa pongezi, ndio amefanya vizuri, nyota zamani wa Asco Kara pamoja na AS Vita Club. Watafanya nini hapa? Sefda Rish Saliboko ameacha kwa Abdi Karim. Abdallah Masudi imedeflect ile na kwenda nje, na kuwa ni goal kick. Tikana haya, Elvis Baranga Rupia pengine anaweza kaenda kuandika bao la tatu kwa Ihefu. Yuko kwenye advantage, anachagua kutoa cross. Oh, ha! Goli safi anajifunga Andrew Vicent Chikupe, na anajilaumu kwa uchungu mno. Alikuwa anapima makali ya wembe kupitia mwili wake yeye mwenyewe, na anashangaa Dennis Richard, hiki nini? Nimwambie nini Vincent? Ilikuwa ni nafasi ya dhahabu mno hii, wangejiuliza mno sana. Alikuwa na makadirio pengine ya kutoa kona, lakini mpira ukajaa katikati ya kisigino na kwenda kufanya makosa. Alikuwa na target ya kutoa nje mpira ule. Amefunga bao safi sana, kama ingekuwa ni wao wanafanya shambulizi. Maundi ameacha kwa Malonga. Oh, wow, nice pass. Amazing mno hii. What a move. Malonga anaingiza cross ile na kwenda nje na kuwa ni goal kick. Biriok Malonga gonga pasi moja nzuri sana. Hii hapa ni zaidi ya ball juggler, lakini akaenda kusimamiwa vilivyo na maisha lazima asonge mbele wakati wote kutokea sasa. Yes, Maniamba anakamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza katika nyakati ambazo zilikuwa ni nzuri sana kwa upande wa Ihefu, wakikamilisha wakiwa mbele. Chuma hiki hapa, Elvis Baranga Rupia ambaye ndio amesababisha mabalaa yote kwa upande wa KMC, ambayo inawakutanisha Ihefu Sports Club, miamba kutoka pale inapolimwa alizeti Singida dhidi ya KMC wenyeji wa Dar es Salaam. Scoreboard ni 3-1.
Wako mbele Ihefu, mabao ambayo yote wameyapata katika kipindi cha kwanza, mawili wakifunga wenyewe, lakini mojawapo likiwa ni la kujifunga Andrew Vicent. Imepelekwa kona ile, cheza heda ile, lakini inakuwa ni goal kick. Cheza kichwa kile Ernest Riok Malonga. Ntembo ameacha mpira ule kwa Musa. Haya, Shentembo tena achia mkwaju, Shentembo mpako wa mafuta ile anakwenda nje. Amejaribiwa wakati huu Khomeini Abubakar Khomeini, lakini amedhihirisha ubora wake. Wakati mmoja nilipata kusema Khomeini Abubakar Khomeini ni miongoni mwa magolikipa wazuri sana ambao katika umri wao 15 tu zimesalia kusema bye bye. Hali ni mbaya kwa KMC kwenye ubao. Haya, nafasi hapa kwa KMC, lakini haikuwa bahati kwa Idi Shabani Chilunda, na huu ni wakati ambao magolikipa labda iwe ameumia kweli, lakini ni wakati ambao huwa wanajua sana matumizi sahihi. Alifikiwa kwa namna moja ama nyingine, alifikiwa ile miguu, yes, imemletea kidogo hekaeka. Yes, Wamasai wapo boli hapa, vijana wa taifa la kesho wenye ndoto ya kucheza boli, wanaambia ona, tunaonekana pale katiwa hapa VIP. Hii ni VVIP takribani 6, inapenyezwa ile na kupelekwa moja kwa moja na pakwa mafuta. Khomeini Abubakar Khomeini yuko serious na heshima ambayo anaitaka Khomeini Abubakar Khomeini. Ilipelekwa hii na Idi Shabani Chilunda, anafahamu vizuri vipimo vya uwanja huu, anajua kikaa wapi apige wapi, ameishi sana hapa, kila mmoja kushika njia yake wakati wao. Haya ni rasmi kwamba anakwenda hatua inayofuata Ihefu Sports Club katika michuano ya Azam Sports Federation Cup, dakika 90 wakizimaliza kwa ushindi. Hakika umekuwa ni wakati mzuri sana kwao. Hajaondoka salama Dennis Richard, lakini haimzuii kushukuru kwa kile alichokipata. Aliingia Rashid Mohamed Chambo, lakini hajawa na msaada wowote, ila ameishia kubaki na afya iliyo salama. Azam Sports Federation Cup raundi ya 4 imekamilika hivyo, dakika 90 timilifu. Ilikuwa ni wakati wangu wa Lugano Mwakalobo, KMC 0 Ihefu 3.